Kwa hiyo naposema mafanikio yamepatikana, lakini kuna vipindi vigumu vilivyopita, lakini ujasiri wa wananchi wa Zanzibar, ujasiri na umahiri wa viongozi, ndio maana mapinduzi yamedumu mpaka leo na yataendelea kudumu. Ndugu zangu, nasema yote haya ili tunayojua tujikumbushe tulipotoka, na wale tusiofahamu tuyajue kule tulikotoka. Unajua, unaweza ukaishi sasa ukadhani mambo yalikuwa rahisi tu, kulikuwa na kazi kubwa zimefanyika, lakini jitihada zangu. Muda mchache uliopita tumezindua jengo hili zuri sana la aina yake. Nilikuwa namuuliza Kamishna Jenerali, hivi hili la wilaya tu, nadhani kuna maeneo mengine hata ya mkoa haifanani hivi. Na waziri watakapoona picha hii wakasema, yani wilaya tu ndio iko hivi. Sasa mmejichongea wenyewe, mmeweka viwango ambapo sasa jitahidini kuhakikisha kwamba viwango hivyo mnavifikia nchi nzima. Kama ya wilaya iko hivi ni G+2, basi ya mkoa iwe G+3 au 4. Kwa hilo, lakini mimi nimeeleze kwamba nimefurahi sana. Nimefurahi sana kuona hatua kubwa ya maendeleo iliyofikiwa na idara yetu ya uhamiaji. Lakini sio hivyo tu, maboresho ya miundombinu. Nimekutana pale, anasema yeye ndio afisa wa TEHAMA. Siku hizi mambo digital, hata passport zenyewe digital zinasomeka, ukiweka tu pale zinasomeka. Sasa kama passport digital, lakini wenyewe nyinyi mnaendesha mambo yenu kianalog. Sijui bwana, si ndio mnakwenda mbele au mnarudi nyuma? Hata hamjaanza na hiyo safari yenyewe mnakuwa. Kwa hiyo nimefurahi, jengo zuri, lakini na mipango yenyewe iliyokuwepo ni mizuri. Lakini iliyonifurahisha zaidi pia ni kwamba kuna nyumba za maafisa kukaa hapa hapa, wanalala hapo hapo, wanaishi hapo hapo. Kuna mambo niliwashauri tu wafanye pale, maana msipoweka viwango pia vya furniture mle ndani, ndiye anaweza kwenda kuleta kitanda cha teremka tukaze ikawa tabu.